Again. Here he is again. That's astonishing.
Assalamu alaikum na tumsifu Yesu Kristo. Wa mchezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu ni kukaribisha katika kipindi chako pendwa cha michezo kutoka hapa nPoint TV. Si kingine ni Sports Vibe ambacho kinaletwa kwako nami mwanamchezo mwenzako Tafel Rashid, penda niite Beki Mtakatifu, na nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Moja kwa moja tuanzie kwa bondia kutokea kule mjini Kasoro Bahari. Hapa tunamzungumzia Twaha Kiduku baada ya kukaa kimya na kujibu yale maneno ambayo alikuwa akisema kule katika mitandao ya kijamii, haswa na bondia mwenzake kutokea kule yalikozaliwa kule, nazungumzia Tanga kwa Hassan Mwakinyo. Naye Twaha Kiduku amevunja ukimya na kuweza kuzungumzia hili swala na kuweka bayana kuwa watafute promota waweke saini mezani. Naye Twaha Kiduku tumsikilize kwa undani zaidi, alikuwa anazungumzia nini kuhusiana na hili kitu ambacho kinaendelea.
Assalamu alaikum ndugu zangu. Unajua bwana, Watanzania wengi walikuwa wanajiuliza sana kwa nini Twaha Kiduku na Hassan Mwakinyo yaani wapo kama chui na paka. Sasa leo na wachana kule Tanzania, chanzo hiki hapa. Sasa bwana, mimi na Hassan tulikuwa mapartner, yani tulikuwa mabest, lakini sio mabest kivu, lakini watu ambao tulikuwa tunapatana haswa haswa katika ile fight ya ambayo ilifanyika shamba la bibi. Yeye alicheza na Mfilipino na mimi nikacheza na South Africa. Ile fight tulikuwa pamoja sana pale Azam. Kwa hiyo mwisho wa siku kijana akaja kuniambia, kwa sababu kwanza mnatakiwa mjue Tanzania, Hassan Mwakinyo alikuwa watu ambao anaogopa hapa Tanzania mabondia ni DULLA MBABE na Twaha Kiduku. Hao ndio mabondia ambao kwanza alikuwa na respect na pia anawaogopa. Sababu bwana, kwa hiyo mwisho wa siku akaniambia, bwana bro, bwana naomba fight hii bwana, ukimaliza bwana ukanae DULLA MBABE bwana, unajua nataka unipigie DULLA MBABE. Nikamwambia usijali bro, usijali mwana, au sio? Mungu akijalia salama, ukimaliza fight hii vizuri, sasa bwana nitamtaka na nitamtangazia kumtaka. Kwa hiyo Allah akanijalia fight ikaenda vizuri, nikampiga South Africa kwa technique KO. Referee akamaliza pambano. Mwisho wa siku nikatangaza kama watu wenye kumbukumbu, akasema DULLA MBABE kokote ulipo unakimbia kwa hamu sana, yasale pale ile Mwakinyo ndio akamponza Dulla. Ukiona bwana, kwa kweli basi bro, kwa sababu naye mzee wa show akaona bwana baridi, kapanda pale, sababu bwana mimi kazi yangu kupigana kwa kazi, mzigo tufanye kazi kweli kazi. Sasa tunajiandaa katika kufanya hiyo kazi yenyewe. Ndugu yetu bwana wa Tanga huyo katoka huko bwana kaenda Dar es Salaam. Sio bwana, kufika Dar akaanza kusema bwana, bro Dulla bwana, nataka unipigie sana Kiduku. Si unajua? Nipigie yule mtoto Morogoro. Si unajua kweli mwisho wa siku bwana watu hawakunyimi maneno, watakunyima labda pesa tu. Kwa hiyo mimi mwisho wa siku nikapata zile habari nikasema kumbe mtoto huyu mnafiki. Sasa kwa sababu mtoto mnafiki, nikimaliza ile pambano namtangazia vita yeye sasa kuonyesha Tanzania kumbe huyu yeye kwanza mabondia anachagua na hatuweza kukubali kupigana na mimi. Usiona bwana. Kwa mwisho wa siku kweli bwana mimi nikampiga Dulla fresh. Sasa wakati nataka kuongea pale umeme ulikuwa umezingua pale ukumbi mzima. Kwa mwisho wa siku uwanja mzima. Mwisho wa siku mimi ikabidi niende kwenye vyombo vya habari. Sasa hivi sasa nakutaka Hasani. Hasani kastuka. Kwa hiyo sasa hivi ananitaka mimi sasa. Sasa Hasani kwa sababu anajua hawezi, nilikuwa najua tu hawezi kukubali. Kwa hiyo mwisho wa siku akaishia vile ndio ile mchambo mara hivi, mara hivi, mara hivi. Kwa hiyo ikafika stage ya kwa sababu nilichokitaka mimi tena nishakiongea na najua kabisa hataweza kukubali, najua ataongea sana. Kwa hiyo sasa hata hii fight ya juzi ilipotokea akaongea sijui dada wa Morogoro sijui nini. Umeona bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona nikampotelea, nikajua labda hii anatafuta labda kiki tu kwa sababu ni muda mrefu amepotea na hajaona bondia mwingine yote wa kumtaja ambaye anaweza kumbisha kwenye chati. Akaamua mimi kunipa maneno hayo wazi yake, sijui dada sijui nini. Kwa hiyo mimi nikambullshit tu kiujumla. Sasa mwisho wa siku Mungu amemjalia ameshinda salama fight yake. Sawa bwana. Lakini akaongea tena. Sasa alipoongea tena nikaona kumbe basi kijana basi uko serious.
Unaona bwana, inaonekana sasa hivi anataka kweli kutokana na hizi fight mbili ambazo zilizopita za mwaka jana hizi, ambayo ile naocheza na nikapoteza na hii ya mwisho ambayo nimeshinda, lakini ushindi wangu ni haukuwa mzuri kwa sababu nilicheza chini ya kiwango na kwa ajili ya muda niliojiandaa. Kwa hiyo mimi nikasema inawezekana sasa hivi sasa kijana chambo yangu imefanya kazi. Usiona. Kwa hiyo sasa mimi nitakumwambia ndugu yangu Hassan, muda ushafika sasa hivi sasa. Ile makelele, maburuzano, si nini, maneno maneno, Watanzania watakuja kutuchoka. Watanzania watakuja kutuchoka kwa haya maneno. Watanzania sasa hivi wanahitaji sasa wakati kiu. Usiona, mashabiki wako wanaamini wewe ni bora kuliko mimi na mashabiki zangu wanaamini mimi ni bora kuliko wewe. Sasa basi tuonyeshe nani zaidi mimi na wewe. Ule muda wa kuongeongea sijui dada, sijui kaka, sijui mama, sijui shangazi, sijui mamako kungu, sijui kafanyaje, ule muda uishe. Watu wa kiume tuonyeshane kazi. Sawa bwana, eh? Mapromota wapo. Yupo promota Kumbucha, yupo promota mkubwa hapa Tanzania ambayo inaitwa Peak Time Promotion ambayo inaongozwa na Mia Simunyu, wapo Mopao Promotion, ushaona bwana, wapo Jackson Group, yupo Mwazoa, na tena mimi nataka nijue kwako Tanga, pambano langu mimi na wewe lifanyikie nyumbani hapo Tanga, kwa sababu Tanga hapo nina wadau wananipenda kuliko unavyofikiri. Nataka lifanyikie hapo hapo Tanga nyumbani kwenu, na mimi nakuja hapo hapo. Jamani, mapromota wa Tanzania, mimi nipo tayari, leteni kazi na mtoto huyo. Sasa bwana, sasa mtoto nani sana asiongee sana, sijui hivi sijui kienda hivi kienda hivi. Kama kweli una nia ya dhati ya kuonyesha Tanzania burudani, sasa bwana, basi tia wino, mimi nakusubiria kwenye kona hii dabi. Kwenye dabi najua mwenyewe. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, tusaini sasa, tuonyeshe Tanzania. Mimi sitaki tena kuongea ongea hapa, mimi ndio nimemaliza hapa. Yaani nataka clip yangu inayokuja waone mimi na wewe tuatia wino tu. Easy.
Bana, huyu ni Twaha Kiduku, umeweza kumsikia vizuri kabisa, ameweza kuzungumzia hilo sakata lake na Hassan Mwakinyo hana bayana, anataka yeye vitu viweke mezani tu waingie ulingoni. Lakini kama ulivyoweza kumsikia vizuri hapo, anakwambia Hassan Mwakinyo anakaa unafiki fulani. Lakini tuachie hapo, tuende kwenye habari nyingine hapa katika mchezo wa jana katika uwanja wa Azam Complex ambao mchezo huo ulichezwa dhidi Yanga dhidi ya Hassan, ambao mchezo huo uliisha kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 5-1. Lakini baada ya mchezo huo msemaji wa klabu hiyo Ally Kamwe aliweza kuzungumzia mchezo mzima, lakini aliweza kumzungumzia mchezaji ambaye alikuwa ni surprise ya jana, ambao si mwingine ni Joseph Guede. Anasema hapa mchezaji tumepata.
Nimefurahi kwa namna kubwa tatu. Kwanza tumeweza kushinda mchezo huu na kwenda kwenye hatua inayofuatia, hiyo ni furaha ya kwanza. Lakini namba mbili, tumeweza kushinda kwa ushindi ambao umetukumbusha mai wetu. Yaani kiukweli, oho nini? Kiukweli ushindi huu umetukumbusha mai wetu. Na hawa vijana wakati wanapata goli, wallahi roho yangu ilisuhuzika. Ilisuhuzika nikakumbuka mbali kweli kweli. Yaani tumekosa mvua, lakini ni vile vile, tumekosa mvua tu. Hata wale walishangilia, tumekosa kamvua kadogo. Ile picha ijirudie. Hawa wamechukua zao usiku, wale walichukua mchana. Kwa hiyo sasa hivi ukicheza na Yanga ujue kabisa, ukitaka kufunga goli moja, ujue ushapigwa tano. Kitu kimoja ambacho wana Yanga wana uhakika nacho, mimi najua sana mpira. Na hii ninalokwenda kuwaambia wawe na uwezekano 100%. Yaani sasa hivi wao waongeze dua tu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mchezaji tumepata. Hii wala sio, hii sina mashaka nayo. Yaani hii sina mashaka nayo kabisa. Ikiwezekana itengenezwe lamination kabisa. Tumepata mshambuliaji. Yaani hiyo inaweka nayo hasi. Unajua toka amekuja ana siku kama 5 hivi 6 pale hapo. Nilikuwa nakwenda nachungulia, pale mbona nilikuwa siongei. Nachungulia narudi ofisini. Nachungulia narudi. Nikajiridhisha huyu ni mashine kweli kweli. Yaani nimejiridhisha 100% kwa kiwango changu cha kujua mpira. Tumepata mshambuliaji. Sasa nyie twendeni Kagera mtaona. Nyie itakuwa sehemu yenu Kagera. Twendeni mtaona. Klabu ilimwandalia jezi namba 9 Joseph Guede. Alipokuja tushazungumza naye kila kitu. Kila alipokuja akatuomba na yeye. Bwana unajua nilishindwa kuomba kwa simu, lakini nimekuja tuzungumze. Mimi mchezaji ananivutia duniani ni Thierry Henry. Mimi nampenda sana Henry. Kama namba 14 haina mtu naiomba. Tukamwambia Guede, hapa tunataka magoli bana. So unataka namba 14? Chukua. Katugera.
Kafurahi kweli kweli, kapata jezi yake namba 14. Kwa hiyo namba 14 ni jezi ambayo ameichukua kwa sababu yeye anamkubali sana Thierry Henry.
Yes, umetoka kumsikiliza na kumtazama Ally Kamwe, msemaji wa klabu ya Young Dar es Salaam Africans, akizungumzia mchezo mzima, lakini akimzungumzia mchezaji ambaye alikuwa ni surprise ya jana baada ya dakika 45 kipindi cha kwanza kumalizika na kuweza kumtambulisha katika uwanja wa Azam Complex. Lakini tukiachana na habari hiyo bana, mashindano ya AFCON bado yanaendelea, ambako jana kulikuwa na mchezo wa Morocco dhidi ya Afrika Kusini, ambapo timu ya taifa ya Afrika Kusini Bafana Bafana ikafanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la mataifa Afrika AFCON 2023 kufuatia ushindi huo mabao 2 dhidi ya Morocco katika usiku wa jana. Na ngoja nikupatie matokeo kwa ujumla katika raundi ya 16 ambako zote ziliweza kutamatika hapo jana katika mchezo wa mwisho wa Morocco dhidi ya South Africa, ambao mchezo huu kama hapo awali nilivyokuambia ulitamatika kwa Bafana Bafana kushinda mabao 2-0 dhidi ya Morocco. Tukianzia katika mchezo wa Angola dhidi ya Namibia, ambao Angola alifanikiwa kushinda goli 3-0 katika mchezo huo wa Angola dhidi ya Namibia. Na mchezo mwingine ni Nigeria dhidi ya Cameroon, ambao mchezo huo Nigeria naye alifanikiwa kushinda ushindi wa goli 2-0. Na mchezo mwingine ni Equatorial Guinea, ambao mchezo huo Equatorial Guinea alicheza na Guinea, ambao mchezo huo bana Equatorial Guinea alikubali kupokea kichapo cha goli 1-0. Mchezo mwingine ni Egypt na DRC Congo, ambapo dakika 90 zilitamatika kwa sare ya goli 1-1, ukaenda kuamulia kwa mikwaju ya penalty, ambako DRC Congo ikafanikiwa kuondoka na ushindi kwa goli 8-7 katika mikwaju ya penalty. Na mchezo mwingine ilikuwa ni mchezo wa Cape Verde dhidi ya Mauritania, ambapo mchezo huo Mauritania walikubali kupokea kichapo cha goli 1-0 dhidi ya Cape Verde. Na mchezo mwingine ni mchezo wa Senegal dhidi ya Cote d'Ivoire au wenyeji Ivory Coast, ambao mchezo dakika 90 utamatika kwa goli 1-1, ukaenda kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty, ambao mkwaju wa penalty uliisha kwa 4-5, ambako Senegal akifanikiwa kwenda nje ya mashindano haya. Na mchezo mwingine ni Mali dhidi ya Burkina Faso, ambao mchezo huu ulitamatika kwa bao 2-1. Na mchezo mwingine ambao ulimalizikiwa kwa jana hapo ni Morocco dhidi ya South Africa. Drop your comment hapo chini tuambie nani unamwona na asilimia kubwa ya kuchukua hili kombe la mataifa ya Afrika katika mashindano haya ya AFCON. Drop your comment hapo chini, alafu then tutaruka nao hewani. Yes, kabla ya kuhitimisha kipindi chako pendwa kabisa cha michezo hichi cha Sport Vibe, nikukumbushe tu kwamba leo Simba ataingia dimbani katika uwanja wa Azam Complex katika majira ya saa 1 kamili za usiku. Anaenda kucheza na Tembo FC katika mashindano ya Azam Sports Federation. Na wanamchezo mwenzangu, mpaka kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami mwanamchezo mwenzako Tafal Rashid, na kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Bye bye.